Umefika hapa, hata mimi nimefurahi. Wakati tulikuwa naongea na wewe tangu juzi, nilikuwa nafurahi. Na ambia mheshimiwa, sisi tumepigana vita sana hapa, sisi watu wa UDA, na hatujapigana vita na wenzetu, tumepigana tu vita. Manake kuna basari zinakuja huku inakuwa ni ngumu sana, na singependa kutaja hiyo sababu nikitaja hivyo pengine hata mwingine kama angeregeza roho atasema sasa ule ule naye anaongea nini. Nilikuwa nimepanga hivi lakini haitakuwa hivyo. Lakini ambia mheshimiwa, sisi tunafurahi na programu yetu na yeye iendelee kukua hivyo. Wakati amekutuma, sisi tumefurahi, tumemuona. Ile ujumbe amekupea tutaipokea. So karibu sana, huku ni nyumbani, na wewe unajua shida zetu za hapa, hatutaki kukueleza zaidi. Maneno mengine tutaongea baadaye, ama chairman atasema baadaye. Asante.
Okay, mpigie kiongozi makofi tafadhali. Haya, kama bado niko hapo chairman, sasa namalizia. Wacha nikaribishe vice wangu pia akohoe kidogo. Karibu vice.
God is good all the time. Karibu mgeni, naitwa Charles Lemakani, Deputy Speaker kutoka eneo la Nakuru. Hii bunge ni bunge ya makabila yote. Iko Maasai, iko Maasai hapa? Hakuna, iko. Iko Maasai ambaye ni mimi, nani mmoja tu. Kwa hivyo mimi ni endangered species, endangered. Kwa hivyo na Turkana iko hapa, iko Wajaluo wachache na Waluhya wachache, we need to increase. Ni wachache, si ndio? Ni wengi sana. Kwa hivyo karibu hapa bunge letu. Hapa sisi, mimi ni represent pande wa serikali na huyu ana represent pande ya opposition. Na wakati sisi tunaendesha vikao vyetu hapa, ni ngumu sana kuijua tunaegemea upande gani. Si namna hiyo member? Ni ngumu sana. Sisi tunaendesha hapa vikao yetu kama National Assembly, kama House of Commons huko Uingereza. Sisi hii bunge letu la wananchi ya Embakasi South ni tofauti kabisa na bunge zingine hapa Kenya. Chini ya uongozi wetu, chairman anaitwa Omuga, Samson Muga, ametuongoza mzuri sana. Na mimi sina mengi sana, nasema kusema tena kwamba karibu tena. Tunataka kutoa wito kwamba governor atutembelee tena. Alikuja hapa wakati wa campaign. Siku moja ambaye kuja hapa akatu address vizuri sana. Na akaenda after campaign akaenda kabisa. We need him here. Unaona vile tunakaa tu shida shida namna hii namna hii namna hii. Tunataka akuje atujengee hapa straight to the point. Si maneno ati nini nini. Akuje, tunamhitaji yeye akuje hapa. Akuje atujengee hapa. Tukae mzuri, atuwekee viti. Nimekuambia tuko tunakaa kama House of Commons. Tunataka iwe kama National Assembly. Tuwekee viti kubwa namna hii namna hii. Hapa tuongee na mwenye shamba tupate tuwe na hadhi. Si namna hiyo. Asante bwana chairman kwa kutuletea mgeni. This is now the leadership that we want. Is it not? This is not the leadership that we want. Ya kwamba akienda, baba akienda analete watu. Sio ni mzuri sana. Akiletea sisi kitu sisi tunashukuru. So endelea na hiyo that spirit. Asante sana.
Okay. Chairman, kuna utaniruhusu, kuna official wawili wameingia late. Sitaki kuwafukuza vile rais kuna siku alifukuza Indiria sijui na nani. Wajackoyah, kuja tu useme jina na usalimie. Next time nitakufungia nje. Juu vice speaker hawezi ongea tena, nikaribishe mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Praise Lord. Wacha nione mkono. Haya, nikiona nimeona Sakaja. Nimesema tu huko nyuma. Sitaki kuenda mingi sana. Nikisema Sakaja, welcome back. Nikiona wewe nimeona Sakaja. Sakaja tulikuwa naye last year. Aliongea akikaa hapa. Na ukirudi sawa. Na ukirudi tena mwambie akuje hapo officially sasa kama governor. Alikuja kama aspirant, sasa akuje kama governor. Sina mambo mengi Mr. Speaker sir. Otherwise, welcome.
Mpigie Wajackoyah makofi tafadhali. Haya, amebaki mmoja. Sasa tunataka kukaribisha Chief Whip stroke Vice President Bunge la Wananchi Kenya mzima. Mpige makofi tafadhali. Akohoe kidogo.
Asante sana Mr. Speaker, mgeni wetu wa siku ya leo Bwana Sakaja alikuja hapa kwa aspirant.
Bwana Sakaja wakati alifika kwenye hili bunge alikuwa governor. Lakini kitu ningependa kusema hivi, Your Excellency Mheshimiwa Sakaja, tunakushukuru sana kwa kazi ambayo ulifanyia bunge hili. Ulituahidi ya kwamba utatupatia 100,000 kupitia kwa ile ushirikiano ambayo tuko na wewe kwa karibu. Hiyo 100,000 tulipata, sio bunge? Sio ni kiongozi? Sakaja, kitu kingine ambacho tunakuambia hapa Nairobi kuna watu wengi wanasema kwamba watasimama hili na lile, ile isikujalishe. Hii ndio ground yako ambayo uko nayo, ya kwamba neno lako linatimia. Ulisema ya kwamba mtoto wa Kenya, mtoto wa Nairobi hatahangaika. Tumeona hiyo matunda imeanza kuja. Ulifika hapa vijana wakaleta vurugu hapa kidogo, lakini hatukujua kama bunge ya kwamba unafika katika Embakasi South. Tungejua tungekuja kung'ang'ana nao. Mimi nikiongea hapa naongea kama deputy president wa bunge la wananchi Kenya mzima. Mimi ni deputy wa Gaucho. Lakini wakati ikifika katika upande wa maendeleo hakuna siasa. Maendeleo haina siasa. Ya kwamba wewe mtoto wako akilala njaa ama ukiwa na njaa, hiyo hakuna siasa. Sisi walio tunasema ya kwamba ile mambo unyanakutia ya huka bolea. Ya kwamba mwenye alio mama yako unaweza enda huko mpaka akupatie chakula. Lakini tukija katika upande wa maendeleo, Sakaja, simama dhabiti hapa Nairobi na uongozi wako inatambulika. Sababu wewe uongozi wako unapita mipaka ya vyama. Utambui Azimio, utambui UDA, lakini unatambua malilio na maoni ya Wakenya wa Nairobi. Sisi ndio wana Nairobi. Usitishwe na mtu wowote. Ikifika katika upande wa uongozi, uongozi wako tunaona. Mimi ningesema hii mheshimiwa, nikikuangalia hapa vile mheshimiwa amesema, naona Sakaja. Na Sakaja wakati alifika kwenye ile bunge, namba yangu ndio alichukua. Juzi nafikiri unatambua Fazul. Nimeongea naye on Tuesday akaniambia kwamba utafika. Thank you Mr. Speaker na mgeni wetu, asante sana kwa siku ya leo kufika kwenye bunge letu. Asante sana sana.
Umpigie makofi tafadhali. Yaani Mr. Chairman, huyu ndugu yangu wa nyumbani akiongea hivi, naona hii kiti ya urais Kenya mzima iko hapa, si ndio? Simpige makofi bwana. Hii kiti ya rais wa Kenya mzima, bunge la wananchi iko hapa. Jaribu kufuata nyayo za Gaucho, ndugu yangu. May God will bless you so much. Okay. Sasa mimi niko na furaha, chairman wangu ameleta mgeni kwa nyumba yangu. Madam, mimi ndio speaker peke yake wa bunge la wananchi Embakasi South. Sina mwili kubwa, kamwili kadogo tu, lakini niko na ujuzi ya kutembea na hizi vichwa zote. So mpige makofi. Sasa mpige makofi tukaribishe chairman na yeye alike mgeni wetu. Mpige makofi tafadhali. Karibu chairman.
God is good. God is good. And all the time.